Tumepita kule kwenye mtambo wa Ruvu Juu na baadaye tuko hapa. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunaishukuru sana serikali kwa uwekezaji mkubwa ambao imeufanya katika miundombinu ya maji, hususani katika awamu hii ya sita kuna kazi kubwa imefanyika. Swala la matenki ya kuhifadhi kama ambavyo umejaribu kuweza kuona, tunalitambua hilo. Ukiangalia ukubwa wa matenki tulionayo, yaani nikiujumlisha tuna matenki makubwa sana. Kwa hiyo tuna matenki ya kuhifadhi maji ambayo yako kwenye maeneo mbalimbali kulingana na maeneo. Kiutaalamu mara nyingi tuna sanifu ukubwa wa matenki angalau ukizi mahitaji ya siku kwa asilimia 30 hadi 35 hivi hadi 40. Na sisi ukienda tunakaribia angalau kwenye hizo asilimia za kufika hapo kulingana na maeneo husika. Kwa hiyo hili lipo na bado ujenzi wa matenki mengine unaendelea. Wito wangu kwenye hili kwa wateja wetu, tunatamani sana mtunzaji wa kwanza wa kuanza kuhifadhi maji ianze kwenye levo ya kaya zile za familia zetu pale. Watu wengi ni kwamba tumezoea maji yakija wakati huo huo kwamba hapo hapo hamna hata tenki la lita hata 5,000. Kama serikali inafanya inajenga matenki hayo. Kwa hiyo tuhimize sana angalau kwenye wateja wetu kulingana na jinsi tunavyotoa huduma ya maji tuweze kuwa angalau na mtu hata tenki la lita 5,000. Ukiwa na tenki la lita 5,000 una uhakika kabisa kwa mtu ambaye labda unatumia karibu lita 60,000 kwa maana ya uniti 60, ina maana una uwezo wa kutumia karibu siku tatu. Na tunaamini ndani ya muda wa hizo siku tatu angalau huduma ya maji inaweza kuwa imepatikana. Kwa hiyo licha ya kazi kubwa ambayo serikali inafanya kujenga hii miundombinu mikubwa, tuendelee kuwaomba wateja wetu nao wawe na tabia ya kuwa na mahifadhi kuanzia kwenye maeneo yao, kusudi hata ikitokea changamoto basi wasiweze kuathirika kwa kiasi kikubwa sana. Unaweza ukawa una uzalishaji mzuri, lakini kama usipokuwa umesimamia usambazaji bado unaweza ukapata changamoto za hapa na pale. Na ni vizuri ikaeleweka kwamba swala la usambazaji ni critical kidogo, kwa sababu hata Dar es Salaam hii unavyoiona watu tunaishi kwenye maeneo tofauti tofauti, wengine wako maeneo ya chini, wengine wako maeneo ya juu, na maji unavyosukuma yanafuata ule mwinuko. Kwa hiyo na ndio mara nyingi unakuta hata matenki yetu tunajaribu kuyaweka kwenye maeneo ya mwinuko, lakini baadaye tunakuwa na vituo vya kuweza kuyasukuma haya maji tunavyoita kama ni booster, kusudi kuhakikisha hata yale maeneo ambayo yako kwenye maeneo ya juu yanapata huduma ya maji. Na mojawapo ni kama hii hapa. Hiki sio kwenye kituo cha uzalishaji, hapa ni booster station ambayo inatusaidia sasa kusukuma maji kwenye maeneo ambayo ni ya juu zaidi na mwisho wa siku yaweze kusambaza. Kwa hiyo cha kwanza ni kama hiki ambacho serikali inafanya hapa, kujenga vituo kama hivi na mwisho wa siku isukume kwenye maeneo ya juu zaidi, alafu usambazaji uweze kufanyika vizuri zaidi kusudi kuhakikisha maeneo mengi yanapata huduma ya maji. Na hivi vituo sio kwamba tuna hiki tu, vipo pale, ukienda pale Wazo zipo pale booster, na ukienda maeneo hata pale Bonyokwa tunazo booster. Lengo ni kujaribu kuangalia yale maeneo ambayo yako kwenye maeneo ya juu juu, angalau kuweza kuhakikisha kwamba yanapata maji. Lakini kuna swala la pili ambalo umelizungumza sasa kwamba tuna vyanzo cha Ruvu chini na Ruvu juu. Sasa ni kuangalia ni kwa namna gani hivi vyanzo vyote viwili tunaweza tukaviunganisha, kwamba wakati mwingine hata kama huko kuna upungufu, basi tuweze kutoa maji kutoka kwenye chanzo kimoja yaweze kwenda kwenye kingine na kwenda kwenye kingine, ingawa kulingana na mwinuko italazimika kuwa na pampu za kusukuma. Ukiangalia ule ukanda tunaozungumza kidogo, huko karibu mwambao wa chini zaidi, ukianza kule kuanzia Bunju kule kote, ukilinganisha na level za huku unaziona kabisa. Na ni kwa hiyo maji yakiwa yanatoka kule, hata msukumo wa pampu zinazosukuma maji kule sio kama msukumo tunaotumia kwenye mtambo wa Ruvu Juu. Huu unapeleka maeneo ya juu kidogo. Kwa hiyo ukiwa nayo kule sasa hivi yanaenda kule, lakini baadaye tuna mpango wa kuja kuunganisha hii mifumo kusudi mtandao wa kule pale inapokuwa kuna changamoto eneo moja, basi yale maji ya kule yaweze kuja upande mwingine na kuweza kupunguza hizo changamoto kwenye usambazaji.
Kazi mnayoifanya ni kubwa na mitambo mingi inaonekana ni mipya, mnafunga mitambo mipya sehemu nyingi. Kwa hiyo yale matumaini ya Watanzania kwamba maji yatapatikana Dar es Salaam itakuwa salama inaonekana yapo, ni ya kweli, si ya kusimuliwa. Kikubwa ni kwamba hii spirit mlionayo hii, huu mmoja mlionao ndani ya DAWASA, ambapo hatusikii tena mkikwarurana mkiparurana mkiparurana, muendeleze, kwa sababu mkishakuwa wamoja Huku sisi maji yanapatikana. Kule Kimara Kimara kwa kweli kila sehemu wanalalamika kila wakati, na hapa umesema jibu litapatikana. Na ile Mbezi Mbezi kuna ambao wameshakuwa walalamikaji wetu maalum. Kwa hiyo ukiamka ndani ya wiki unaona hajakupigia, unajua lazima kuna tatizo, huenda anaumwa. Lakini vinginevyo kwa miundombinu iliyowekwa, kiwango cha maji kinachozalishwa, usafirishaji unavyokwenda, nikiamini mnadhibiti na uvujaji, maana mnaweza mkazalisha hapa zikawepo lita milioni 10 lakini kule zikafika 4. Na zamani kulikuwepo utaratibu mabomba yanakatika yanavuja mpaka mwezi mzima, ila siku hizi naona bomba likivuja sana ndani ya muda mfupi mkipewa taarifa mnaliziba. Kwa hiyo tuombe sana muendeleze hii spiriti